Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, jina la Bwana lipewe sifa. Imani ya Jehovah Witness imeanza kuonekana inaingia hata miongoni mwa wanaojiita Waadventista wa Sabato. Kwa nini nasema imani ya Jehovah Witness imeingia kwa wanaojiita wengine, sio wote, baadhi ambao wamekuwa Waadventista wa Sabato na wakatoka, wameingiwa na imani ya mashahidi wa Yehova, Jehovah Witness. Imani gani? Ya kusema kwamba Baba ndiye hajaumbwa, ndiye ako peke yake. Mwana ni malaika aliyepalizwa, an exalted angel, ni malaika tu, yaani Yesu ni kiumbe ako na mwanzo. Hiyo ni imani ya Jehovah Witness. Na imani hiyo inafundisha kwamba, na hiyo inatokana na imani ambayo inaitwa Arianism. Arianism ambayo anasema Yesu in the mystic past ako na mwanzo, in the mystic past, yani kule mwisho kabisa, mwanzo kule mystic past. Elewa hiyo kwamba hakuwepo, alikuwa ni Baba peke yake ndiye alikuwa ana exist, kwamba in the mystic past Christ was created, na Christ na Baba wakapumua, wakaanza kutumia roho moja. Kwa hiyo hiyo ni Arianism. Semi Arianism wakasema hapana, Yesu hakuumbwa, lakini kuna wakati hakuwepo, maana alitoka ndani ya Baba. Hiyo ni semi Arians wanafundisha hivyo. Na imani hiyo, wale ambao wamekuwa wakipropagate imani hiyo kwa wingi ni the Jehovah's Witness. Na kwa masikitiko makubwa, imani hii imeingia miongoni mwa wanaojiita Waadventista wa Sabato. Wamechukua imani ya Arian na imani ya semi Arian na imani ya Jehovah's Witness, wanaicombine kwa pamoja, wanaanza kusema hivyo ndivyo inastahili kuwa. Wamekataa Biblia na wamekataa roho ya nabii. Sasa shida iko wapi? Yesu anapoondoka duniani anasema, nasoma katika kitabu cha John 16 verses 13, kwa wale ambao wanakataa kwamba the Holy Spirit hana personality. Sikiliza John 16 verses 13 inasema, howbeit when he, Yesu anasema when he, he inamaanisha huyu ambaye anakusudiwa ako na personality. When he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth. For he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come. Yesu anasema when he, anakusudia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ako na personality na huwezi ukapinga. Lakini kwa sababu gani Yesu anasema he shall speak yale ambayo amesikia, hatajizungumzia yeye mwenyewe? Hii statement ambayo inapatikana katika Biblia inapatikana pia katika Roho ya Nabii, inaungwa mkono na Roho ya Nabii. Unaposoma kitabu kinaitwa Acts of the Apostles, Waadventista wa Sabato ambao wanafuatilia, ambao wameingiwa na imani hii, wanasema page 51 paragraph 3 na paragraph 4 nitasoma. Inasema page 51 paragraph 3 na paragraph 4 inasema, it is not essential for us to be able to define just what the Holy Spirit is. Christ tells us that the Spirit is the comforter. The Spirit is the comforter, the Spirit of truth, which proceeds from the Father. It is plainly declared regarding the Holy Spirit that in his work of guiding men into all truth, he shall not speak of himself. Roho Mtakatifu hatajizungumzia. Kwa nini? Atazungumza yale ambayo Yesu amekwisha fundisha. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuja kumtukuza Yesu. Yesu amemtukuza Baba. Hiyo ndio kazi ya the Godhead, uungu. Yesu anamtukuza Baba, Roho Mtakatifu anamtukuza Yesu. Na inasema namna gani? Maana wengi wametaka kujua, kwani huyu, maswali mengi nimekuwa nikipata kwa watu. Wanasema tuonyeshe statement moja ama andiko moja ati God the Spirit ama Mungu Roho. Hiyo ni vitu ambao watu wanaweka kwa akili, wanataka kuleta imani yao kama imani ya Muislamu walete katika muktasari huu. Maana andiko linazidi kusema the nature of the Holy Spirit is a mystery. Men cannot explain it. Hatuwezi tukaeleza the nature of the Holy Spirit because the Lord has not revealed it to them. Men having fanciful views may bring together passages of scripture and put a human construction on them. But the acceptance of these views will not strengthen the church. Regarding such mysteries which are too deep for human understanding, silence is golden. Kwa hivyo wale wote ambao wanauliza tuwapatie andiko, andiko linasema Roho Mtakatifu hatajizungumzia, atamtukuza Kristo. Kwa hiyo Tuache mambo mengi, maana watu tumepata kwamba watu wengi wameanza kukufuru. Andiko nikasema ukikufuru Baba utasamehewa, ukikufuru Mwana utasamehewa, lakini ukiongea neno kinyume cha Roho Mtakatifu utasamehewa katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Waadventista wenzangu wa Sabato, tukubali Biblia na roho ya unabii, tuachane na imani ya Jehovah Witness, maana watu wengi ambao wanajiita present truth, wanahubiri present truth, wamekataa imani ya Biblia na imani ya roho ya unabii, wamekubali imani ya Jehovah Witness. The Holy Spirit has a personality and you can never deny that. Bwana akubariki sana, tukutane katika episode inayofuata. Jina la Bwana lipewe sifa.